Ngoja niungane na mzee wangu hapa. Mzee, karibu hapa nikupe heshima yako. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Dr. Goda.
Tuambie Dokta, kwa hiki ambacho mmekipata hivi leo. Kwanza wajuzi wa Tanzania, wewe unatokea sehemu gani? Upo hapa Botswana?
Mimi nipo Francistown na ni mwenyekiti wa Tanzania waliopo hapa Francistown. Ndiyo bwana, City of Francistown. Yeah.
Shukrani sana, nafurahi kukutana na wewe.
Ndiyo, nashukuru.
Tuambie leo mmeshuhudia timu yenu ikitoka sare kwenye mchezo wa ugenini. Umeionaje mzee?
Timu naona vijana wamecheza vizuri. Kuna magoli kama matatu tukihesabu. Walikuwa wafunge, lakini bahati mbaya mambo hayakuwa kama tulivyotarajia. Lakini natumaini tu wakienda nyumbani lazima wajamaa tutawagonga. Ya, lazima tutawagonga.
Kwenye mechi ya pili hii mnapata sare kwenye michezo ya Champions League. Kwenu wewe kama mzee, lakini kwenu ninyi kwa ujumla kama mashabiki wa Simba, nini mnacho wakati huu? Wenzenu ambao wametoka nao sare hivi leo wana alama 4, ninyi mna alama 2. Mnaonaje pale kwenye hali ya kundi pale?
Sisi tuvute muda, tuvute muda, mambo yatakuwa mazuri tu. Naamini mechi zote za nyumbani zinazokuja tutafanya kitu.
Maana unataka kuhakikishia watu kwamba wana Simba nafasi ya kwenda robo finali walipopazoea. Maana ukisema robo finali lazima useme Simba walipopazoea,
Walipopazoea, kwa sababu ndio mazoea yao. Nafikiri tutafika.
Mmezoea kwenda. Na ni urahisi wake utakuwa namna gani?
Tumepata kocha mpya. Huyu kocha well ndio ameanza tu, lakini matumaini lazima tumpe muda. Tumpe muda.
Unaona kuna kitu anakitengeneza na Simba?
Nafikiri kitakuwepo, tutakiona, tumpe muda tu. Sawa bwana.
Watu sasa wasitarajie kwamba vupu wakamwona Benchika akaleta mambo makubwa tena.
Tumpe muda, tumpe muda.
Sawa sawa.
Asante.
Mnakwenda kucheza mechi inayofuata dhidi ya Wydad. Baada ya hapa mnakwenda Mohamed wa tano pale Morocco. Kwako matarajio yakoje?
Wydad hawa bwana mdogo hapa wamewafunga Wydad. Na sisi navyoona tunaweza tukapambana nao tukawachapa vile vile kama wao kama hawa vijana wa hapa walivyowachapa wale.
Kwa inawezekana kwa Simba.
Inawezekana kabisa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la Neno lako la mwisho mzee wangu kwa mashabiki wa Simba, lakini kwenu ninyi?
heri. Mashabiki wa Simba na Watanzania wote, mimi nasema tuwe na umoja. Wakazi wa Francistown wameonyesha ushirikiano mzuri sana tangu juzi, jana na leo hii. Yeah.
Shukrani sana.
Asante, asante, nashukuru.
Tupate kidogo hapa ungane na brother. Vipi bana?
Nzuri tu.
Mambo mazuri?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa George Robert.
George, umetokea wapi?
Francistown.
Francistown.
Hapa hapa ya.
Tuambie, umeshuhudia mechi ya timu yako ya Simba.
Ndio.
Nini kimekwamisha kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo ambao ulionekana hususan kipindi cha kwanza mle dominate?
Yeah. Tukiangalia kipindi cha kwanza tumedominate, hata kipindi cha pili kidogo tulidominate, lakini naona tuwape muda. Tuwape muda wa wachezaji, maana watafanya vizuri na tumeshuhudia wamefanya vizuri.
Sasa matarajio ya wengi waliamini kwamba baada ya sare dhidi ya ASEC nyumbani, sasa Simba angekuja kupata alama 3 hapa. Kipi kimekuwa cha tofauti?
Kitu cha tofauti naona, cha kwanza tumepata kocha mpya, na pili kitu kingine naona ujue kwenye mpira kuna vitu vitatu, unaweza kufunga, kufungwa na kutoka draw. Kwa hiyo kama sisi yani mashabiki, kwa hiyo tutegemee vyote vinaweza kutokea, lakini kitu cha muhimu zaidi naona tu tumpe kocha wetu muda na wachezaji watafanya vizuri, tuwape moyo, tuendelee kuwapa moyo.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.